Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mudrik Ramadhan Soraga, amesema kuwa katika miaka 4 ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kumekuwa na mafanikio makubwa katika sekta ya utalii. Ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, mkoa Mjini Magharibi Unguja. Amesema kuwa Wizara ya Utalii imefanikiwa kutekeleza na kukuza maendeleo ya nchi. Aidha, wizara imeratibu na kuweka sehemu za uwekezaji ili kukuza utalii katika visiwa vya Zanzibar. Hata hivyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanikiwa kuongeza huduma za utalii kwa lengo la kukuza utalii nchini.
Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale pamoja na mambo mengine pia inatekeleza majukumu yafuatayo. Moja, kuitangaza Zanzibar kiutalii ndani na nje ya nchi. Mbili, kukuza pato la nchi kupitia sekta ya utalii. Tatu, kuwashawishi wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuanzisha miradi ya utalii itakayotoa tija kwa wananchi. Nne, kuyalinda, kuyahifadhi na kuyatangaza maeneo ya kihistoria yaliyopo nchini. Tano, kuvitunza vitu na mabaki ya kihistoria yaliyopo nchini. Na sita, kuhifadhi na kuendeleza mji mkongwe wa Zanzibar. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, ninaomba niwaeleze kwamba Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale inatekeleza malengo na majukumu yake ya kila siku kwa kufuata maagizo ya Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, Dira ya Maendeleo ya mwaka 2050, Sustainable Development Goal ama SDGs, pamoja na maelekezo, miongozo na maagizo kutoka kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mafanikio ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa kipindi cha miaka 4 2020 hadi 2024. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, katika kipindi hiki cha miaka 4, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale imefanikiwa kutekeleza majukumu na shughuli za wizara kwa kasi kubwa sana. Mafanikio hayo nitayagawa katika sekta ya utalii na sekta ya mambo ya kale kama ifuatavyo. Kwa upande wa sekta ya utalii, ndugu wananchi na waandishi wa habari, kuimarika kwa miundombinu ya kitalii. Serikali ya awamu ya 8 imeimarisha miundombinu ya utalii ikijumuisha ufunguzi wa jengo jipya la abiria Terminal 3 katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume. Hii imewezesha mashirika 34 ya ndege za kimataifa kama KLM, Air France na TUI Airways kuanzisha safari za moja kwa moja hadi Zanzibar. Pia ujenzi wa barabara za kuelekea mahoteli ya kitalii na upatikanaji wa maji na umeme katika maeneo hayo umechangia kwa kiasi kikubwa ukuaji wa sekta ya utalii. Pili, kuimarika kwa shughuli za utangazaji wa sekta ya utalii. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanikiwa kuratibu filamu ya The Royal Tour ambayo imewashirikisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Aidha, serikali imeratibu filamu nyingine ya kuitangaza Zanzibar kimataifa ijulikanayo kama Presidential Tour ambayo iliongozwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Filamu hizo zimetangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini, kitaifa, kikanda na kimataifa. Aidha, wizara imeratibu na kushiriki katika matamasha na maonyesho ya utalii na uwekezaji yakiwemo Zanzibar Tourism and Investment Show, Fahari ya Zanzibar, Organic Festival, Kizimkazi Festival, Zanzibar Holiday Market Festival, Halal Tourism Exhibition, Tamasha la Mswahili wa Pemba, pamoja na maonyesho kama Sabasaba, Site na My Tanzania Roadshows kwa lengo la kukuza utalii. Tatu, kuongezeka kwa uwekezaji katika miradi ya utalii. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji kwa kutunga sera, sheria pamoja na kuweka miongozo mbalimbali. Kutokana na juhudi hizo, uwekezaji katika sekta ya utalii umeongezeka kutoka miradi ya kitalii 395 iliyosajiliwa katika mwaka 2020 hadi kufikia miradi 1695 katika mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 70.35. Aidha, miradi hiyo inamilikiwa na wazalendo, wageni au ubia baina ya wazalendo na wageni. Miradi hiyo imejumuisha mahoteli, migahawa, ofisi za waongoza misafara ya watalii na maduka ya zawadi.
Nne, kuongezeka kwa idadi ya watalii wanaoingia nchini. Kutokana na jitihada zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kuitangaza Zanzibar kiutalii ndani na nje ya nchi, kumekuwa na ongezeko la idadi ya watalii wanaoingia nchini kutoka watalii 260,644 mwaka 2020 hadi kufikia watalii 638,498 kwa mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 145. Aidha, hadi kufikia mwezi Agosti 2024 idadi ya watalii imefika 447,504 ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 11.3 ukilinganisha na kipindi kama hicho kwa mwaka 2023. Pia idadi ya siku za ukaazi kwa mtalii zimeongezeka kutoka siku 7 kwa mwaka 2020 hadi siku 8 kwa mwaka 2024. Tano, kuongeza wigo katika huduma za kitalii. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanikiwa kukuza sekta ya utalii kwa kuongeza huduma kama utalii wa michezo, utalii wa mikutano na utalii wa afya ambazo zimechangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji wa sekta hii. Huduma hizi zimewezesha kufanyika kwa maonyesho makubwa kama Tanzania Health Summit na mashindano ya kimataifa ya mbio za marathon yaliyohudhuriwa na wakimbiaji maarufu kutoka mataifa mbalimbali duniani. Sita, kuimarika kwa mashirikiano na wadau wa sekta ya utalii. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanikiwa kuimarisha mashirikiano ya kiutendaji na wadau wa sekta ya utalii kwa lengo la kukuza sekta hiyo. Kupitia mashirikiano hayo, wizara imeweza kufanya kazi kwa karibu kwa kushirikiana na ZATI, ZATO, ZATOGA na HAZ. Aidha, wizara imefanikiwa kusaini hati za mashirikiano MOU baina ya Kamisheni ya Utalii Zanzibar na Bodi ya Utalii Tanzania ama TTB na kusaini MOU nyingine kati ya Kamisheni ya Utalii na Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Zanzibar kwa lengo la kusaidiana katika kuwainua wajasiriamali waliojitokeza katika sekta ya utalii. Mashirikiano hayo yana lengo la kuwatafutia wajasiriamali hao wafadhili, kuwasimamia pamoja na kuwatafutia masoko ya utalii ili waweze kukuza bidhaa zao. Saba, kuimarika kwa usalama wa wageni na mali zao wanapokuwa nchini. Serikali kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale imeanzisha kikosi kazi maalumu cha utalii na diplomasia ambacho jukumu la msingi la kikosi hicho ni kuhakikisha usalama wa watalii na mali zao wanapokuwa nchini. Kwa sasa kikosi hicho kina jumla maafisa polisi 150. Maafisa hao wanatoka katika vikosi mbalimbali vya ulinzi na usalama vilivyopo nchini. Kikosi hicho kimezinduliwa rasmi tarehe 19 Novemba 2021 na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Nane, kuanzisha mfumo maalum wa upimaji wa pato la taifa katika sekta ya utalii. Serikali kupitia Kamisheni ya Utalii kwa kushirikiana na Jumuiya ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia uchumi barani Afrika imeandaa mfumo wa upimaji wa mchango wa utalii kwenye pato la taifa. Kukamilika kwa mfumo huu kumwezesha kujulikana mchango halisi wa utalii katika pato la taifa, ambapo kwa sasa sekta ya utalii inachangia asilimia 29.2 ya pato la taifa. Tisa, Zanzibar kutangazwa kuwa kisiwa bora cha pili duniani kwa mapumziko ya watalii. Zanzibar ni kisiwa ambacho kimezungukwa na bahari na fukwe nzuri za kuvutia pamoja na kuwepo kwa mji mkongwe ambao ni kivutio kikubwa cha watalii hapa nchini. Katika mwaka 2024, taasisi ya timeout.com imeitangaza Zanzibar kuwa ni kisiwa cha pili bora ulimwenguni kwa ajili ya mapumziko ya watalii. 10, ushiriki na ushirikishwaji wa wananchi katika sekta ya utalii. Kwa kutambua thamani ya wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale pamoja imekuwa ikiwapatia fursa wananchi wapatao 680 katika kukuza na kuendeleza bidhaa na huduma za kitalii wanazozitoa. Fursa hizo hujumuisha mafunzo ya nadharia na mafunzo ya vitendo. Kwa upande wa sekta ya mambo ya kale, mafanikio tuliyopata katika kipindi hiki ni kama ifuatavyo. Moja, kuimarisha uwekezaji katika sekta ya mambo ya kale, ambapo serikali kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale imefanya uwekezaji mkubwa wa maeneo ya kihistoria ya Ngome Kongwe Hamam la Forodhani, Hamam la Hamamni iliyokuwa Mahakama Kuu Vuga, eneo la kihistoria Fukuchani, kisiwa cha Changuu na eneo la kihistoria la Maruhubi. Uwekezaji huu una lengo la kuyaimarisha maeneo hayo pamoja na kuongeza kipato kwa nchi. Aidha, wizara inaendelea kuimarisha mashirikiano na wadau mbalimbali katika sekta hii, wadau kama kutoka Falme ya Oman, Infinity Cultural Program, UNESCO, Zanzibar Stone Town Heritage Society na wadau wote wanaunga mkono kuimarika kwa sekta ya mambo ya kale nchini. Mbili, uimarishaji wa bustani zilizopo ndani ya eneo la Mji Mkongwe. Wizara imeziimarisha bustani zilizomo ndani ya Mji Mkongwe kwa lengo la kuongeza haiba na muonekano wa mji huo. Miongoni mwao ni bustani ya Forodhani, bustani ya hospitali ya Mnazi Mmoja, bustani ya Kelele Square, bustani ya Makumbusho, bustani ya Vuga, Darajani Suk na bustani ya kituo cha polisi Malindi kuelekea Darajani. Tatu, kuyahifadhi na kuyalinda maeneo ya kihistoria. Serikali kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale inaendelea kuyahifadhi na kuyalinda maeneo ya kihistoria yaliyopo nchini kwa kuyapatia hati miliki maeneo 9 ya Unguja na Pemba ambayo ni Mtoni, Kidichi, Bihole Bungi, Mwera na kisima cha chini cha chini kwa upande wa Mwangapwani, Msuka mjini, Pango la Kijiji, Kiungoni mjini na Mkamandume. Aidha, wizara kupitia ufadhili kutoka serikali ya Oman imefanyia matengenezo makubwa makaburi ya kihistoria ya wafalme waliotawala Zanzibar wenye asili ya Oman. Kazi hiyo tayari imekamilika na kutoa fursa kwa wageni na wenyeji kutembelea makaburi hayo. Nne, ufunguzi wa makumbusho na maeneo ya kihistoria. Wizara imefanya ufunguzi wa makumbusho ya viumbe hai na makumbusho ya amani yaliyopo Mnazi Mmoja Unguja, ambapo kwa sasa makumbusho hayo yanafanya kazi kama kawaida. Makumbusho hizi zimefunguliwa rasmi na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Ufunguzi huo umefanyika baada ya kukamilika kwa matengenezo makubwa ya makumbusho hayo. Tano, usimamizi wa miradi ndani ya eneo la Mji Mkongwe. Wizara kupitia Mamlaka ya Uhifadhi na Uendelezaji Mji Mkongwe inaendelea na kazi ya kusimamia ujenzi wa maegesho ya vyombo vya moto katika eneo la Malindi. Mradi huu unatekelezwa kupitia Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ZSSF na umefikia 90% ya utekelezaji. Kukamilika kwa mradi huu katika eneo la Mji Mkongwe kutaondoa adha kubwa ya uegeshaji wa vyombo vya moto bila ya mpangilio maalum pamoja na kuondoa msongamano wa vyombo hivyo ndani ya Mji Mkongwe. Aidha, wizara inasimamia ukarabati wa soko kuu la Darajani, diko na soko la Malindi, jengo la Old Dispensary, bustani ya Mnazi Mmoja na maegesho ya magari. Sita, uanzishaji wa sera mpya ya taifa ya makumbusho na urithi wa mambo ya kale. Wizara imekamilisha matayarisho ya sera mpya ya taifa ya makumbusho na urithi wa mambo ya kale ya mwaka 2023 ambayo kwa sasa ipo katika hatua za kuzinduliwa rasmi. Kuwepo kwa sera hii kutasaidia katika kuyalinda, kuyahifadhi pamoja na kuyaendeleza maeneo ya vitu vya kihistoria na mambo ya kale yaliyopo nchini kwa faida za kizazi cha sasa na kijacho. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale katika kipindi cha miaka 4 imefanikiwa kutekeleza miradi mikuu mitatu ambayo ni miradi wa kuimarisha maeneo ya kihistoria, mradi wa Baitul Ajaib na mradi wa kuimarisha mashamba ya viungo. Kwa upande wa miradi wa kuimarisha maeneo ya kihistoria, ndugu wananchi na waandishi wa habari, serikali kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale inatekeleza mradi huu kwa lengo la kuyaimarisha na kuendeleza maeneo ya kihistoria yaliyopo nchini ili aweze kurudisha historia ya awali na kuwa kivutio kwa wageni na wananchi wa kawaida. Mradi huu tayari umefanya ukarabati maeneo ya Fukuchani, Mvuleni, Mwinyi Mkuu, Bihole, Makumbusho ya Mnazi Mmoja, Chwakatumbe, Mkamandume, Pango la Kijiji na Pango la Watoro. Kwa upande wa mradi wa Beit el Ajaib, serikali kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale inaendelea kusimamia mradi wa jengo la Beit el Ajaib unaotekelezwa na kampuni ya Nadra Engineering Construction Limited na kufadhiliwa na serikali ya Ufalme wa Oman ambapo mradi huu umeanza kutekelezwa mapema Agosti 2023 na unatarajiwa kukamilika baada ya miaka mitatu, yani kufikia Agosti 2026. Tatu, mradi wa kuimarisha mashamba ya viungo. Serikali kupitia wizara imetekeleza mradi wa uwezeshaji wa jamii wa kuboresha mashamba ya viungo na dhana ya utalii endelevu. Mradi huo unalenga kuimarisha baadhi ya mashamba ya viungo yaliyopo Unguja na Pemba kwa kuwapa wakulima mafunzo ya kilimo na utalii jumuishi na kuweka huduma bora za kuwavutia watalii katika mashamba hayo ya viungo. Kwa hatua ya awali, jumla ya mashamba 20 yatapandishwa miti ya viungo kwa kusimamiwa kwa pamoja baina ya wataalamu wa kilimo na utalii. Mradi huo unafadhiliwa na taasisi ya World Vegetable Center. Mwelekeo na mikakati ya wizara. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, ili kuhakikisha wizara inatekeleza malengo na majukumu yake, imeweza kujipangia mikakati ifuatayo. Moja, kutekeleza mpango wa utalii endelevu ambapo wizara tayari imejiunga na taasisi ya Global Sustainable Tourism Council ili kuharakisha vipaumbele vya utalii endelevu nchini na kuhakikisha wadau mbalimbali wa sekta wanaanza kuchukua hatua za makusudi kuhakikisha Zanzibar inakuwa kituo cha utalii endelevu duniani. Mbili, kuendelea kushiriki maonyesho, makongamano na matamasha ya utalii ya kitaifa, kikanda na kimataifa kwa lengo la kuitangaza Zanzibar na kuibua fursa za uwekezaji. Naomba pia nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi katika tamasha letu la Pemba Tourist Sport and Cultural Bonanza ambalo tunatarajia kulifanya kuanzia tarehe 27 hadi 30 Novemba mwaka huu. Tatu, kuendeleza juhudi za kuyahifadhi na kuyalinda maeneo ya kihistoria pamoja na kuyaimarisha maeneo hayo ili yaweze kurudi katika uasili wake wa kawaida. Nne, kuandaa mpango mkuu wa utalii wa kisiwa cha Pemba, Pemba Tourism Master Plan. Mpango huu unaenda sambamba na azma ya serikali ya kukifungua kisiwa cha Pemba kiutalii. Tayari wizara kwa kushirikiana na taasisi ya Tony Blair Institute imeanza utekelezaji wa kazi hii. Tano, kuzindua sheria ya utalii na sheria ya mambo kale. Sheria hizi mbili zitaleta mageuzi makubwa katika sekta ya utalii na kuongeza pato la taifa la nchi. Sita, kushirikiana na washirika wa maendeleo na sekta binafsi katika kukamilisha na kuharakisha utekelezaji wa mipango na majukumu ya wizara. Washirika kama EU, TBI, Palladium, UNDP, Ubalozi wa Norway, shirika la USAID, Benki ya Dunia katika utekelezaji wa mradi wa Big Z na mingine yote. Aidha, wizara itaendelea kushirikiana na kampuni ya Swahili Safaris katika kulifungua soko la utalii la nchini India. Saba, kuendeleza mashirikiano na serikali ya Saudi Arabia na serikali ya Japan katika kufanya ukarabati mkubwa kwenye jengo letu la Majestic Cinema. Shukrani. Ndugu waandishi wa habari, kabla ya kuhitimisha kusoma kwa taarifa yangu, naomba kutoa shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kuiongoza vyema nchi yetu katika misingi ya uwazi, uwajibikaji na utawala bora, pamoja na kuhakikisha maendeleo ya nchi yanapatikana kwa maslahi mapana ya wananchi wake. Pia ninaendelea kumshukuru kwa miongozo anayotupa katika kuhakikisha sekta ya utalii na mambo ya kale inapiga hatua kubwa za kimaendeleo. Na muomba Mwenyezi Mungu amzidishie hekima, busara, uadilifu na ujasiri katika utendaji wa kazi zake za kila siku.
Nikiripoti kutoka VOP TV, ni mimi Asheja Kasim.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online